TV, elimu na maarifa.
الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu, fursa ya pekee, fursa tudhahabia, kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu, sote tumche Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismahuni alyawm sawfa nantaqil min jum'atikum almubaraka ila sayyidina Muhammad alfadil. Leo moja kwa moja nilikuwa na maudhui yangu ambayo nilitarajia kuizungumza leo, kichwa chake cha habari kikisema mwanaume mambo matatu yasikushinde. Hii ndio ilikuwa mada yangu leo, lakini kadri siku mpaka Ijumaa inakaribia, nimealikwa katika hafalat Maulid An-Nabawi Ash-Sharifa. Nimealikwa mara nyingi sana katika hadhara za Mtume Muhammad. Nikaona wiki hii watu wengi huadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad, basi nikaona kwamba likulli makalin makamin wa likulli makamin makalin, kila sehemu, kila position na mazungumzo yake. Nikaona leo moja kwa moja ghafla niache uzi nilokuja nao, bali nimuelezee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamu Baihaqi rahmatullahi alayhi ameielezea hadithi ambayo hadithi yenyewe ameisimulia Mama Aisha, wahiya Ummi Abdillah, wahiya al-alima as-siddiqa bintu as-siddiqa radhiyallahu ta'ala anhuma wa an sahabati rasulillahi ajma'in. Na yeye mwenyewe hadithi hii Mama Aisha aloisimulia moja kwa moja, naye anasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu akinisimulia hadithi hii.
Na mtume mwenyewe naye anasema qala liya Jibril alayhi salatu wassalam, na mtume amesimuliwa na Sayyidina Jibril, dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Hadithi yenyewe anasema Jibril, qallabtu masharika al-ardha wa magharibaha imma qallabtu sharqaha wa gharbaha, nimezunguka mashariki ya dunia nikarudi na upande wa magharibi, nikaigeuza geuza dunia, lakini sijawahi kumuona mtu mushrif, mtu afdal ala makhluqati llahi ala al-atlaqi wal akhlaq kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haya ni maneno ya Sayyidina Jibril yenye wapokezi wengi, na yeye mwenyewe mtume akasema, ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah, mimi ni mtukufu zaidi kuliko watu wa mwanzo na wa mwisho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani yeye Allah tabaraka wa Taala ameamua kumtukuza sana na kumpa sharafa Bwana Mtume kiasi ambacho yoyote atakayeshikamana naye katika mutaba wa sawasawa, atakayemfuata Mtume fi suratihi wa siratihi wa siratihi, atakayemfuata muonekano, shakli yake, taratibu zake, ukereketwa wake, basi bila shaka naye atakuwa mbora kama alivyokuwa mbora Bwana Mtume Muhammad. Hii ndiyo hali, na sisi ni wajibu sana kwa nafsi za Qur'an tumheshimu na tumtukuze sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ulama wanasema tukikaa katika makawanda kama haya, tukikaa katika jalsa kama hizi, tukae majlisa almuaddabi amama almuaddibi Sayyidina Muhammad. Kwanza tukae kikazi cha mtu ambaye tayari yupo tayari kufunzwa adabu na Bwana Mtume Muhammad, ili tukitoka kwenye Ijumaa ya leo kwanza tuwe tumemjua yeye mtume ni nani hasa kwetu, ili tukamsifu mtume, tukamtangaze mtume, lakini pia na kumfuata, sio kumsifu peke yake, na kumfuata pia. Japokuwa ishu ya kumtangaza yeye hatujaanza mimi na wewe, bali alianza Mwenyezi Mungu Jalla Jalal pale aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Wa innaka ni nuni ya harfu tawqid, la'ala lam ya harfu tawqid, alazim, hata ile sifa ya mwisho kusisitiza masala haya haya, yani tawqidatun athqalu min aljibali fi ayatin wahid. Na hata ukiizunguka Qur'ani ambayo leo tunaisoma, utakuta ndani ya Qur'ani zimezidi sifa kem kem kwa ajili ya Mtume Muhammad. Hasa ukitizama pale katika nidaa, katika miito, vile alivyokuwa akiitwa, alikuwa akiitwa tofauti na wale mitume wenzio walivyokuwa akiitwa. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuh ihbit bisalamin minna, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, ya Musa innani ana Allah, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa. Lakini huwezi ukakuta ya Muhammad inna arsalnaka, huwezi ukakuta kitu kama hicho, bali utasikia ya ayuhan nabii, ewe mtukufu wa darja, ewe mtukufu wa cheo. Na hata moja kwa moja ala tuli akiamua kuzungumza na wakeze Mtume Muhammad, wala husikii maneno wa ya nisaa Muhammad, bali utasikia ya nisaa nabii. Hata katika kadhaya nyingi ukisoma vizuri utakuta kama ni pahala palawama akilaumiwa Mtume, pia yalikuwa yakitumika maneno ambayo kwa kawaida si rahisi kutumika. Afa Allahu anka lima adhinta lahum, Mwenyezi Mungu kasha kusamehe ewe Muhammad. Lima adhinta lahum, Lakini kwa nini uliwapa idhni? Kwa nini uliwapa ruhusa? Anaanza kwanza kumtangulizia msamaha, kisha baadaye anaanza kumtajia yale makosa yake. Huu ni muamala wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana moja kati ya wale washairi ambao walikuwa wakiona mbali sana, Ahmad Shauqi Beki, alikuwa akisema hatta balaghta samaan la yutalu laha ala janahin wala yukhta ala kadamin. Wallahi we Muhammad ulivyo, ulifika pahala ambapo la yutalu laha ala janahin, ubawa hauna pawa ya kuruka kwenda sehemu hiyo, akimkusudia Sayyidina Jibril pale alipofika Sidrati Muntaha, kwa hakika alishindwa Jibril kwenda. La yukhta ala qadamin la yutalu laha ala janahin, ubawa hauwezi kuruka wala mtu hawezi kutembea kwa miguu yake, lakini peke yako wewe ulipita. Hii ni sharafa ya Bwana Mtume. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu asema litu'minu billahi watu'azziruhu watuwaqiruhu watusabbihuhu bukratan wasila, ni kwa ajili ya kumwamini Mwenyezi Mungu, watu'azziruhu, na kumtukuza yeye na kumheshimu yeye. Ukitizama baadhi ya mufassiruna anasema at-taqir wat-ta'zir hahuna li Muhammadin Mustafa, kumtukuza na kumheshimu, hizi dhamiri zote zinaenda kwa ajili ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukiwaona watu wanakaa wakamzungumza, wakamhimidi, wakamsifu Mtume Muhammad au wakamtukuza, si kwamba wanafanya makosa, isipokuwa hivi ndio inavyotakiwa kwa mujibu wa Qur'an. Kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul. Hii ni sunnati llahi fil ardh. Hii ni sistimu ya Mwenyezi Mungu katika mgongo wa ardhi. Yani Allah ana tabia kufadhilisha baadhi ya vitu, ye mwenyewe ndo kafanya hivi, akaumba miji hii itakuwa ni bora kuliko miji hii, na hilo lipo. Hata misikiti akajalia misikiti fulani ni bora kuliko misikiti mingine. Mtume asema la yashuddu rihal illa bi thalatha, wa huwa masjidul haram wa masjidul aqsa wa masjidi hadha. Mizigo haifungwi watu kukusudia itikafu nzito na kubwa kiubora, isipokuwa kwa misikiti mikuu mitatu. Ni msikiti wa Maka ambao Maka ukisali unapata 100,000 daraja, unapata daraja 100,000. Na msikiti mwingine wa Palestine utapata daraja ngapi kule? 500 na 1000. Na msikiti mwingine ni msikiti wa Madina. Ama hii misikiti mingine yote, uwe wa tiles, uwe wa gypsum, uwe mjini, uwe kijijini, uwe wa tope, uwe wa sementi, ukitoa sadaka yako thawabu ni zile zile, lakini hazifanani na misikiti hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana tabia ya kufadhilisha vitu, lakini pia baadhi ya wanyama fulani ni muhtaram, ni watukufu kuliko wanyama wengine. Akaja hivyo hivyo sunnati tafadhul, akaja mpaka kwa binadamu, akajalia binadamu hawa ni adhim, ni watukufu kuliko wale. Lakini mbali ya hivyo, sino kishasema inna akramakum inda Allahi atqakum, mcha Mungu Mwenyezi Mungu amemfadhilisha. Kwa hiyo katika binadamu pia kuna karati, kuna tabakati, na wabora wa binadamu kuliko wote ni mitume alayhimu salatu wassalam. Na hawa mitume hawako daraja moja, pia nao Mwenyezi Mungu kafadhilisha, asema tilka rusul fadhalna ba'dhuhum ala ba'd, hata hao mitume wamefadhilishwa. Mimi na wewe hatuwabagui mitume. Amana rasul, mitume wote sisi hatuwafarikishi, ni kitu kimoja, so wote ni waumini. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatufarikishi hata mmoja. Anayebagua na kufarikisha mitume ni Mayahudi. Numinuna bibadh wa nakfuru bibadh, nu'minu bibadh, tutaamini mitume fulani na mitume wengine tutawakufuru, lakini sisi mitume wote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuwafadhilisha mitume, lakini mbora wa mitume, imamu wao, mtukufu wao, mwalimu wao Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata katika ile kesi ya Isra wal Mi'raj, faadhana muadhinun wayantadhiruna man yuammihim, pale paliadhiniwa adhana, wakashuka malaika kutoka mbinguni na Mwenyezi Mungu akafufua mitume wote 100,024, mitume 124,000, akiwepo mzee Adam, akiwemo mwana wa Shisa na Idris, akiwemo mzee Daudi na Suleiman. Yantadhiruna man yuammihim, wanatizama sasa nani atakayekuwa imamu. Lakini Jibril akamkamata mtume bega lake, ambia ya Muhammad taqaddam sallu bihim, hembu wasalishe hawa. Alivyowasalisha na alivyoeleza sera yake, Nabii Allah Ibrahim mwenyewe asema hadha afdalukum Muhammad, kwa kitendo hiki mbora wenu ni Mtume Muhammad. Na ni kweli mtume ana ubora. Tutajaribu kukompea alopewa yeye na walopewa wenzi wake. Ndugu zangu wa Kiislamu, yuko rais wa malaika ambaye ni Sayyidina Jibril. Jibril Mwenyezi Mungu amemuumba, kwanza matirio yake ni mzuri sana, na Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokwenda Isra wal Mi'raj alimuona kwa mara ya pili, akaeleza raaitu Jibrail, min limuona Jibril lahu 600 janaha, kwanza ni mkubwa, nilimuona akiwa na mbawa 600 kwa ukubwa wake, akizikunjua kad sadda al-ufuq baina janahin ila janahin kasamai wal ardhi, akikunjua mbawa zake mbili ni upana wa mbingu na ardhi. Ni kiumbe mkubwa, lakini ni kiumbe mzuri kwa sababu zile rangi zake alizowekewa na Mwenyezi Mungu kurembwa Jibril, wala yasifu alwasifun, hakuna anayeweza hata mmoja akazielezea sifa zake. Alhamdulillah, taban ni kiumbe mzuri sana, ni mzuri Jibril, lakini ana nguvu, lakini ni mtawala, ni kiongozi wa malaika wote. Ndio maana hata siku ya kutolewa roho Bwana Mtume Muhammad, Israil malakul mauti alimfuata akamwambia, ilhiq, naomba unisindikize kiongozi wangu, angalau unishauri. So leo naenda kutoa roho ya mtu mzito. Ni kwamba Jibril ni kiongozi na mamlaka yake bila shaka ni makubwa sana Sayyidina Jibril. Kwa hiyo hata akitumwa kwa mwanadamu hatumwi kwa mwanadamu wa kawaida. Yuko mzee mmoja alipata bahati kubwa sana. Kwanza alikuwa ni msomi, amesoma, na kwa sababu ya elimu yake kubwa Mwenyezi Mungu aliamrisha malaika na majini wote wamsujudie. Sijida ndani ya Qur'an ni mbili tu zilizoruhusiwa na baada ya hapo zilikatazwa. Sijida ya mwanzo ni kumsujudia kiumbe. Kiumbe mwenyewe alikuwa ni Adam Abul Bashar, alikuwa na elimu kubwa mzee Adam. Na hii sijida baadhi ya mufassiruna wanasema ilikuwa ni ile sijida hasa kama tunavyomsujudia Mwenyezi Mungu, so ni amri kutoka kwake. Lakini wengine wanasema ilikuwa ni ile kuinama tu, kwa sababu sijida hasa ni kwa Mwenyezi Mungu. Kama si haswa basi nusu ya sijida. Hii ni sharafa moja nzito sana kwa mzee Adam. Alisujudiwa mpaka na huyo Jibril, wote walisujudu. Na Mwenyezi Mungu asema walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Mimi nilitoa amri kwa malaika wote wamsujudie Adam. Huyo ni kiumbe mwingine, na bahati nzuri akaingizwa peponi, akastareheka peponi. Lakini baadaye, baada ya kumpata mwenza, fazallahuma shaitan, alifanya makosa, na baada ya kufanya makosa Mwenyezi Mungu ambia ihbitu minha jamia, umeshateleza, ushavunja heshima yako, sasa nakuomba uondoke katika mgongo wa ardhi. Lakini bado iza yake iko pale pale, na Mwenyezi Mungu ana insaf. Baadhi ya wanawazuoni wanasema hata ile kutolewa kule mbinguni mzee Adam hakutolewa kwa udhalili, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka nimlete kiongozi, mtu mtukufu katika mgongo wa ardhi. Sasa asingetolewa katika pepo Adam Angewezaje kuwa khalifa na kati maneno yashatangulia kabla ya kuumbwa kwake, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hiyo pia kuondoka kwake ni kwa heshima kubwa. Alipokuja ulimwenguni mzee Adam aliishi miaka 1040, na kwa sharafa yake kuishi miaka hiyo tena 40 si yake. Ana mtoto wake anaitwa Idris, kwa sababu Nabii Adam alivyoambiwa ambihum bi asma'i haula, hembu watajie majina ya vitu hawa hawajui hawa. Wanasema baadhi majina yenyewe yalikuwa ni majina ya roho za watoto wake. Kwa hiyo sote alitutaja. Miongoni mwa watoto akamwona mtoto wake anaitwa Idris ibn Shith ibn Adam, asema ya Rabbi, huyu Idrisa mbona umempa umri mdogo miaka 60? Ni sawa anakuja asubuhi duniani, jioni anaondoka. Sasa utaka tufanye vipi kwa heshima yako? Ambia ya Rabbi, muongezee kidogo. Ambia basi tumuongezee mingapi? Angalau 40, angalau akija aishi kidogo. Akasema tutamuongezea hii 40, lakini 40 yenyewe utachukua we baba yake. Hii bado ni katika heshima yake. Kwa hiyo alivyomaliza miaka yake 40, miaka yake 1000 mzee Adam inataka kutolewa roho yake, anamwambia Malakul Mauti, ana sita, umesahau naofa mwanangu mmoja, nimejifeva miaka yake 40 ni yangu. Lakini bahati mbaya alihesabu vibaya mzee Adam, akaambiwa na hii 40 yenyewe ushamaliza mzee. Asema basi itoe roho yangu. Sasa huyu ni kiumbe mkubwa, na alivyopingiwa asizaliwe, Mwenyezi Mungu alisema inni a'lamu ghaiba samawati wal ardhi, msipinge kuumbwa kwake Adamu, mnapinga tu kuumbwa kwake, lakini kiumbe huyu adhim katika mgongo wake watatoka aulia Allah, katika mgongo wake watatoka masharifu, watatoka maimamu, watatoka mashehe, katika mgongo wake atatoka Mtume Muhammad. Inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msoyajua. Akateremshwa Adamu. Mwenyezi Mungu akamwambia fa imma yatiyannakum minni huda, basi mimi kwa huruma zangu nitakuletea instruction, nitakuletea uongofu, nitakuletea dini, na ukiishi ndani ya dini fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Siku ukiondoka hutaogopa unapokwenda na hutahuzunika ulioyaacha ya dunia, nitakukirimu Adam. Sasa ile heshima yake ili aongozwe katika dini, tumtumie nani? Tukimtumia angalau Israeli kumpelekea wahai, bado Israeli daraja lake ndogo. Tukimtumia Mikaeli bado hatoshi, tumtumie rais wa malaika, tumtumie mzee Jibril. Jibril akaja kwa mzee Adam 12 marra, akaja kumletea wahai mara 12 kwa heshima yake. Alifarijika sana mzee Adam. Alivyoondoka kwa mzee Adam, kuna mwingine ana daraja, mjukuu wake Sayyidina Adam, Nabii Allah Idris. Huyu Nabii Idris, ile safari ya mtume ya Isra, yeye alitangulia mapema kabla ya Mtume Muhammad. Awwalu ma khatta bil qalam, historia katika dunia wa mwanzo kuandika kwa kalamu alikuwa ni Idrisa mwana wa Shith, na zama zake alikuwa akizungumza lugha karibia 70 siku hizi. Na huyu ni kiumbe ambaye alikwenda mpaka mbingu ya nne akielekea peponi bila ya kufa. Alibebwa na kipenzi chake Mikail katika mbavu zake, akiambia twende leo nikakutembeze rafiki yangu uko mbinguni, uione pepo, uone mambo yake. Mpaka walipofika mbingu ya nne, Mikail akakutana na Malakul Mauti, asema la zala yuhadithunana, hatujaacha kupiga story mpaka zile story, hata dhakara Idris, mpaka mmoja kati ya wale akamtaja Idrisa, bila shaka alikuwa ni Mikail rafiki yake Idris. Akashangaa Israeli asema fa aina hu, unanitajia Idrisa, kwani yuko wapi Idris? Ambia malladhi hadatha, kumetokea nini? Ambia kilichotokea leo, nimeambiwa mbingu ya nne niitoe roho yake huyu mtu huyu. Natokea asubuhi namtafuta simuoni, na anaishi ardhini. Sasa sijui niende kule ardhini mimi mwenyewe, malaika wa roho tayari keshanchanganya. Anaonekana ni mtu mkubwa. Ambia kweli ni mtu mkubwa, nimembeba katika mabega. Idris, unaambiwa ushuke. Anauliza tushafika? Ambia trafiki iko njiani hapa, hebu shuka kwanza uchukue maelezo. Kubidha ruhuhu, Huyu alitumiwa katika maisha yake kwa heshima yake. Malaika Jibril arba marati, alikuja kwake mara nne. Lakini kuna nabii watatu na ni mtume, huyu anaitwa Nuhu ibn Milak. Huyu sharafa yake aliitwa Adamu Thani, aliitwa Adamu namba 2 kwa sababu zama zake ulimwengu wote uliangamizwa. Ulivyoangamizwa waliingia watu 80 na kidogo, 84 katika boti lake, na wale watu wote 84 Mwenyezi Mungu wote aliwafanya matasa, hakuna hata mmoja aliyezaa isipokuwa watoto wake watatu. Na akasema Mtume, fahuwa Samu wa Hamu wa Yafith. Mtume akasema watoto wake watatu wa kiume ndo waloleta uzazi kwa mara ya pili duniani. Mtume akasema fahuwa Sam abul arabu al ariba wal arabu musta'riba. Mtoto wake wa mwanzo anaitwa Sam, alizaa Waarabu huyu. Kwa hiyo Waarabu wote baba yao ni huyo. Kisha thumma madha, fahuwa Ham abul Habasha. Mtoto wake wa pili alikuwa na weusi kidogo, akazaa watu weusi dunia nzima. Wa huwa Yafith. Kisha mtoto wake wa mwisho anaitwa Yafith. Mtume sema fahuwa Abu Rum. Huyu ndo alikuwa baba wa Waroma, wa wazungu wote. Na hata waliposhuka kwa jahazi watu wote wakawa hawaelewani lugha zao, kwa sababu walishuka na lugha iliyotoka nayo mzee Adam peponi, lugha ya Kiarabu. Lakini waliposhuka kwa jahazi, huyu anaongea Kichina, huyu anaongea Kisomalia, huyu anaongea Kiswahili, lakini translation mkubwa, tarjama mkubwa akawa Sayyidina Nuh. Huyu akaitwa Adamu Thani. Ana majukumu makubwa huyu, japo alikubaliwa na watu wachache. Tumpelekee Jibril mara mbili, mara tatu, mara nne, kama Idris 50 mara. Huyu alipelekewa wahai wake mara 50. Alikuwa na urafiki mkubwa sana na mzee Jibril. Kisha baada ya hapo kuna mtume wa sita, na kabla ya mtume wa sita nyuma kidogo, la baada ya mtume wa sita kuna mtume wa saba. Mtume wa saba kwa taratibu ya Qur'an anaitwa Abu Rahim, Ibrahimu ibn Tarakh kwa fatha au ibn Tarikh kwa kasra, Nabii Allah Ibrahim Abu Dhifan. Huyu alipelekewa wahi mara 400, alimzidi mpaka Nuhu, kwa sababu huyu anaitwa Jaddul Anbiya, mitume wote huyu ndo babu yao na ni babu yake Mtume Muhammad, na kila pande zaidi ya mara 23 dhukira fil Qur'ani al-Karim, ameogelea mzee huyu mara 400. Alikuja Jibril kwake na majukumu yake ni makubwa. Kisha baada ya hapo akaja tena kwa Nabii Allahi Musa. Nabii Allahi Musa ana daraja kubwa, anasema Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wa nadainahu min janibi turil ayman wa qarrabnahu najiya. Miongoni mwa heshima ya Musa, yeye alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu bila hata ya wahai. Qarrabnahu najiya, wanasema an-najwa hiya al-masara baina ithnain. Ukisikia najwa ni ishu ya wawili tu. Kwa hiyo Nabii Allahi Musa alikuwa akiyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo hayana herufi, ila kila chini ya umalaika wa mwili wake alikuwa akiyahisi maneno ya Allah. Huyu alitumiwa mara 42 kuja Jibril. Kisha mwingine anaitwa Isa Ruhullah. Yuko Nabii Allahi Isa ambaye alipewa miujiza mingi. Nabii Allahi Isa ni aya katika aya za Mwenyezi Mungu. Watu wengi wameumbwa biadillah, kwa mikono ya Mwenyezi Mungu, lakini Isa ameumbwa kwa neno baina kafu wa nun. Mwenyezi Mungu kun, kuwa Isa, fayakun, papo hapo akawa Isa, na alikuwa na mambo makubwa. Sasa Isa alipelekewa wahai wake 10 marra, lakini kuna imamu wao, kuna kiongozi wao, kuna mushirifu wao, kuna mwalimu wao ambaye ni Mtume Muhammad. Mtume yeye hakuletewa mara 50 wala mara 400 wala mara ngapi. Jibril mwenyewe hupata fahari akija kwa mtume, na mpaka akawa mwalimu wa mtume. Wahai kwa sababu ya mtume alikuja mara 24,000 kwa ajili ya Mtume Muhammad. Alikuja kwa sababu ya mtume, kwa sababu kile alichomletea ni tofauti na mitume wengine.
Amemletea kitabu ambacho fihi tibyanun likulli shay'in, kitabu ambacho kimemeza vitabu 52 vilivyopita vya Mwenyezi Mungu. Taurati utaikuta ndani ya Qur'an, Injili utaikuta ndani ya Qur'an, Zaburi utaikuta ndani, maanake vitabu vya Mungu vilivyopita. Mfano Injili ya
Isa ina maneno yake, lakini akitaka kufanya hukumu haina hukumu, akitumia kitabu cha Nabii Allahi Musa Taurati ili atoe hukumu. Lakini Qur'ani ina kila kitu, ni kitabu cha kitaalamu, ni kitabu kina aya 6666, kina malaki ya herufi. Kitabu hiki kina juzuu 30, kina sura 114, kitabu cha ajabu kweli kweli hiki. Lakini pamoja na yote, pamoja na aya 6666, kina maneno matano tu. Kitabu cha Qur'an kina maneno matano. Neno la mwanzo kimekuja kwa tauhid wa tabshir wa indhar wal qasas wa dua. Khalas, hiyo ndio Qur'an al-Karim. Imekuja kwa ishu ya tauhidi, na tauhidi ina aya nyingi sana ndani yake, na ikaja kwa tabshir, yani ukitaka ukweli, kila nukta ambayo haijabaki kuhusiana na pepo iulize Qur'ani, inabainisha kuliko vitabu vilivyopita. Lakini ukitaka habari za moto utazipata ndani yake. Ukitaka stories zenye akili zenye mazingatio, basi iulize Qur'an. Angalia Mayahudi wanavyotajika, watu wa Musa wa Nabii Isa wanavyotajika, walivyotajwa. Huyo Firauni kisa chake, Firauni wa Musa akthara min 70 maudhia au 73 maudhia, dhukira qissa Musa mara 73 ndani ya Qur'ani. Kisa cha Musa kimeogelea, kisa cha Bani Israeli kimeogelea, lakini Nabii Allahi Musa na Nabii Allahi Isa hata siku moja hawajai kufungua muhadhara kuelezea habari za watu wa Adi na Thamud. Yani watu wa Nabii Allahi Isa, watu wa Nabii Allahi Musa hawajui habari za watu wa Musa. Kwanza walikuwepo, ilikuwaje? Hawajui. Lakini habari hizi utazikuta kwenye Al-Qur'an Al-Karim. Ndio ile wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada ala nnasi wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Nyinyi mtakuwa mashahidi wa nyumati zilizopita, kwa sababu details za kila umma si tunazo. Qur'ani maneno yake matano. Sasa kitabu hiki ni kizito na ni kikubwa sana. Wakati anataka kukabidhiwa kiumbe, Mwenyezi Mungu alitizama kiumbe ambaye matirio yake ni ya tofauti, yeye ndo wa mwanzo na wa mwisho. Ndo maana yule sahaba alimuuliza Mtume, matabuithta, kwani wewe umetumwa lini? Mtume asema mimi nilikuwepo kabla ya mzee Adam Abul Bashar. Na ndo maana mzee Adam alipotenda makosa, miongoni mwa tawassul walioitumia ni jina la Mtume Muhammad. Sasa isikilize uzito wa Qur'an. Qur'ani ni nzito, ni maneno mazito ya ajabu. Mtume katika hii dunia ametenda miujiza 1000. Ukisikia maana almujiza, amrun khariqatun lilada. Ukisikia muujiza ni kitu ambacho kinaenda tofauti na akili za kibinadamu. Sasa miongoni mwa miujiza, muujiza mkubwa wa Mtume ni kitabu cha Qur'ani. Ndio maana kitabu hiki wakati kinashushwa, Mtume anasema sio kitabu chepesi. Lau anzalna hadha alqur'ana, hata ingeshushwa juu ya ngome, juu ya milima, nasema isingeweza. Angeshushiwa huyo Jibril mwenyewe Qur'ani pia asingeweza kutahammal, bali anasema Mtume, likulli shay'in kila kitu kina mama yake. Mama wa Qur'ani ni Suratul Fatiha. Uzito wa Suratul Fatiha imetafsiri Qur'ani nzima. Yani ukitaka kujua tafsiri ya Qur'ani nzima ni Suratul Fatiha. Na hii Qur'ani, hii Suratul Fatiha, wakati inashushwa kupelekewa Mtume, anasema nazalat ma'aha 80,000 malak, peke yake ilishushwa na malaika 80,000. Hakuweza malaika mmoja kuleta wala wawili, malaika 80,000. Ina uzito, ina uzito Qur'an. Kisha akasema ikaja Suratu An'am, hii ilishuka yote, sio nusu nusu. Asema ma'aha 70,000 malak, hii peke yake ilishuka na malaika 70,000.
Kisha baada ya hapo ikaja suratu Yunus, ikaja na malaika 30. Kisha ikaja Ayatu Kursi, ikaja na malaika 30. Kisha ikaja aya moja, wahiya mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Aya hii imebeba neno zito katika yale maneno matano tauhid katika suratu Zukhruf. Aya hii inasema wasal man arsalna min qablika min rusulina, hebu uliza katika wale tuliowatuma kabla yako katika mitume, yuko hata mmoja aliamrishwa aabudu asokuwa yeye Allah jalla jalal? Ni aya ya tauhidi, uzito wake aya hii ilishuka na jopo la malaika 20, na wataalamu wanasema kwa uzito wa aya hii, hii ni katika aya 6 ndani ya Qur'ani ambazo hazikushuka ardhini wala mbinguni. Yani kuna baadhi ya aya 6 hazikushuka ardhini wala mbinguni. Ya kwanza ni hii, ya pili ni kuanzia pale amana rasuli mpaka mwisho, na ya tatu na ya nne mpaka mwisho utaikuta kule katika suratu As-Safati, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Utakuta habari hizo katika suratu As-Safat. Hizi mtume alizipata kule Isra wal Mi'raj, ambako Sayyidina Jibril alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alishindwa kufika pahala kama pale. Na ndio maana mtume wetu Muhammad ametenda miujiza ambayo mwingine yeyote hakufanya. Na mwenyewe anasema wakati natelemshiwa Qur'an, dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alquran, nilikuwa nahisi kwamba ile roho yangu inachomoka kwa uzito wa maneno ya Allah. Saa inanidhulumu wallahi, nimeanza mapema lakini saa imenipoteza. Nitaje tu miujiza miwili ambayo mtume peke yake amefanya, hakuna nabii alifanya kabla yake mpaka kitasimama kiyama. Miongoni mwa miujiza mtume alioifanya ni muujiza juu ya alama kubwa za Allah, alama ya mwezi na alama ya jua. Hili jua hili mara kadhaa lishazuiwa kwa heshima ya Mtume Muhammad. Tukiingia katika vita, Nabii Allah Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, siku miongoni mwa siku alikuwa amelala katika mapaja ya Sayyidina Ali. Wakati amelala ukashuka wahai. Ukishuka wahai, mtume anatingishwa maneno mazito yakija, na walinzi wake husema jamani, haya kimya kimya. Wahai ule ukachukua muda mrefu mpaka ikapita magharibi. Sayyidina Ali hakuswali kuheshimu wahai. Mtume anaamka ambia, ya Ali, hal sallaita? Wewe ilikuwa salatul asri, ilimpita mpaka ikaingia karibia magharibi. Ambia ushai sali we sala ya al-asri? Ambia lam usalli ya Rasulallah, ma sallaitu, sikusali. Kwa nini? Wahai ulikuwa ukishuka ya Rasulallah, na mimi nikauheshimu wahai. Angalia mtume akasimama sema, ya Rabbi, amekosa kuswali kwa kuniheshimu mimi na kukuheshimu wewe. Wewe jua anta maamur wa ana maamur, wewe ni kiumbe na mimi ni kiumbe. Ya Rabbi, rudisha jua apate kuswali sala yake ya al-asr. Basi jua likarudi, masaa yakarudi, kalenda zikarudi. Labda kama kuna saa zilipotea kwa heshima ya Mtume Muhammad. Hakuna hata nabii mmoja ashai kuyafanya hayo. Kile kipindi yule mfalme wa Syria wa Sham alodai mwezi ushuke chini, Mtume alimuuliza Jibril akamwambia, sasa huyu bwana ananipa jambo zito leo mchana saa 7 eti kuegiza kisha mwezi ushuke upasuke vipande viwili unishuhudie mimi, unaonaje jambo hili? Jibril hakusema tu linawezekana, alimwambia kama nilivyokuambia, qallabtu sharqaha wa gharbaha, nimezunguka mashariki na magharibi, sikuwahi kuona mtu design yako. Kabla ma khulika Adam bi alfai ama, kabla ya kuumbwa babako Adam miaka 2000 iliyopita ulimwengu wa majini, Mwenyezi Mungu alikaa shura na jua, akaliamrisha jua likutii Muhammad utakapokuja katika mgongo wa ardhi. Hapo Adam hana dalili ya kuletwa, liambie lije jua, uambie mwezi uje, mwezi ule ukashuka. Ndio Suratul Qamar, iqtarabati saa wanshaqqa alqamar. Hili halikufanya na yote isipokuwa Mtume Muhammad. Hata la mwisho, Mtume ni daktari, Abu Qatada radhiyallahu ta'ala anhu katika vita vya Uhudi alipigwa panga mpaka jicho likang'oka, likawa limebakia kiuzi. Watu wakasema tulikate, kutakuwa hakuna athari yoyote. Asema waila kumwole wenu, msikate jicho langu, hata ukhbiranna Rasulullah, wacheni nimuoneshe Mtume tusikie fatwa yake. Mtume akamfuata Abu Qatada, ambaye atajidu alama, unapata maumivu mengi wewe, lakini maaka Rasulullah bu'ithta bilhaqi, mbele yako yuko Mtume wa Allah. Mtume akalichukua lile jicho la Abu Qatada kwa mikono yake mitukufu, akalirudisha lile jicho. Lilivyorudi lile jicho, Abu Qatada anapiga kelele, analia. Wambie, unalia nini? Mayubikika ya fata, unalia nini wewe Abu Qatada? Ambia, ya Rasulullah, natamani nipate ajali na ili jicho zima la zamani ling'olewe ulirudishe, kwa sababu hili ambalo umelirudisha linaona kuliko hili la zamani, macho yangu yamekuwa different. Hii ni sharafa ya Mtume Muhammad. Faman Muhammad. Msalieni Mtume mtapata uchumi, msalieni Mtume mtafanikiwa mambo mengi. Tafuteni kwa mashehe zetu swala za Mtume, ziko za kuondosha madeni, ziko za kuondosha maradhi, ziko za kuleta utajiri. Alimuradi yoyote atakayemshika Mtume huyo amefanikiwa. Tunamwomba Allah atujalie wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه نفسه وثنى به بملائكته مسبحة وقدس، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد النواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe.
Zainab Online TV.